Imefanikiwa kudhibiti mashambulizi ya droni 21 kutokea Ukraine, ambapo droni hizo zililenga kushambulia mikoa takribani 13 ya huko nchini Urusi. Hali ya wasiwasi imezidi kutanda nchini Kongo kufuatia kikosi cha waasi cha M23 ambacho kimeendelea kutikisa nchi ya Kongo. Mapigano yameendelea huko nchini Kongo ambapo Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inapigana vita kati yao pamoja na kikundi hiki cha waasi cha M23. Jambo hili limefanya shule nyingi kufungwa, yani watoto wanakaa nyumbani, lakini pia shughuli za kijamii kusimama, hali ambayo inaendelea kuweka wasiwasi kwa wakazi wa Kongo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ametoa pikipiki 20 kwa jeshi la polisi ikiwa ni kwa ajili ya kufadhili matibabu kwa watu wote ambao hawajiwezi. Zoezi hilo ameweza kulifanya huko jijini Arusha kwa kutoa hizo pikipiki kwa ajili ya kusaidia hao wasiojiweza. Kufuatia adhabu ambayo ilisomwa kwa vijana 170 na kupelekea adhabu ya kifo, yani kuna vijana wengine ambao walikuwa bado hawajapatikana. Jeshi la polisi liliendelea na msako kwa ajili ya kuendelea kuwasaka vijana hawa, na wengine wamekutwa katika mashimo ya madaraja huko nchini Kongo na wengine katika majumba ya zamani huko nchini Kongo, na rasmi wamekamatwa na kupeleka kituo cha polisi. Vijana hawa ambao walikuwa tishio sana nchini Kongo, waliotambulika kwa jina la Kuluna, vijana ambao umri wao ulikuwa ni kati ya miaka 18 mpaka 35, walikuwa tishio sana nchini Kongo, lakini kwa sasa wamepatikana wengine na kupelekwa kituo cha polisi.